Asante Rashid Denyenye, ni kweli kulisaidika, kwani mamlaka ya barabara nchini tayari iliweza kuweka matuta katika eneo hilo baada ya jamaa mmoja kuweza kupata ajali na kuuawa kutokana na yale magari ambayo yanaenda mwendo kasi. Na hapa nilipo ni katika eneo la Ng'ombeni. Na tu mdomo na pua kunayo shule inayofahamika kama shule ya msingi ya Ng'ombeni ambayo iko tu mdomo na pua na barabara kuu hii ya Mombasa Lungalunga, na wengi wa wanafunzi basi huwa katika hatari ya kuweza kugongwa na magari ambayo yanapita kutoka eneo la Mombasa hadi katika kaunti hii ya Kwale na kuelekea nchini Tanzania. Na basi wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba italazimu basi mamlaka ya barabara nchini kuweza kuweka matuta, kwani kumekuwa na ajali zimekuwa zikitokea kila mara. Karibia kama mwezi kuna kama watu watatu wanaweza kugongwa na gari, wengine wanaweza kuaga dunia, wengine wanabaki na makovu ya ajali hiyo. Na ndio sasa nataka kuzungumza na baadhi ya wakazi watueleze dukuduku lao ni lipi na umuhimu wa kuwekewa matuta katika eneo hili ni gani. Pengine niweze kujiunga na Kash mama hapa. Kwa kifupi tu tueleze, mbona mulalia barabara hapa Ng'ombeni kuna nini? Takushikia mama.
Kwa majina naitwa Kashi Bakari Juma, mkazi wa hapa Ng'ombeni. Sisi tuna masikitiko makubwa sana, sio mwanzo leo, tulikuwa hapa mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 26 tukilalamikia hii ishu hii ya mabamsi. Manake kuna watoto wa skuli hapa, kuna mabiashara, kuna ng'ombe huwa zapita hapa. Sasa hayo matatizo hayo yanatuumiza sana, mara kwa mara watoto wanagongwa, watu wakubwa pia wanagongwa. Kwa hivyo tunaomba na tulilalamika sana, lakini tunaona sisi hatujawekewa, lakini kuna skuli nyingine mbele kule zimewekwa kama Denyenye skuli. Kwa hivyo na sisi tuwaomba tuwekewe hizo bamsi tuweze kupumzika na haya matatizo ambayo tuko nayo.
Asante, wacha niongee na Ratili. Ratili, pengine una yapi ya kusema? Je, mshafuata vitengo husika mkalalamika kwamba sisi tunataka matuta ama kuwekwa alama za barabarani katika eneo hili ama mwalia tu hapa?
Kwa hakika tushaifuata zile sheria zote, tuweza kuandika barua si mara ya mwanzo wala mara ya pili kupeleka kwa ofisi husika, lakini la kusikitisha ni kwamba tuweza kupeleka kwa county commissioners na deputy county commissioners, na wao walitupatia tu namba ya regional officer wa KENHA Bwana Makori, na tuweza kuongea kwa kupitia kwa njia ya simu hasa kwamba hayo maneno yataweza kuwa sawa. Lakini hivi juzi baada ya kifo kutokea Denyenye Primary usiku na wakazi kuleta hamasa kwamba wataweza kujiwekea watoto wenyewe kutumia nguvu zao, basi kwa kiuhakika ile tuta liliweza kuwekwa na pia alama za kwamba kuna bumps na zebra crossing pia ikawekwa. Lakini la kushangaza ni kwamba katika hii Ng'ombeni ambapo kwamba kuna hospitali, kuna josho la ng'ombe, kuna shule kadha wa kadha, si secondary wala si primary wala si shule ya vidudu ambapo imeweza kutelekezwa. Jambo kama hili litapelekea sisi kuchukua hatua mikononi mwetu ambalo sisi hatutaki kupigana na serikali. Hivyo basi baada ya hapa sisi tuliweza kumpigia mheshimiwa wa wodi yetu Bwana Mwasera sasa kwamba jambo hili litaweza kuwekwa iwapo kutakuwa na city lights. Na kwa hivyo county tunaomba kwamba muweze kuzungumza na national government, muweke city lights, mtokee bump. Bila hivyo tuweza kuungana sisi kama wanajamii wa Ng'ombeni location tuweze kujiwekea matuta kutumia nguvu zetu. Mara ni hujuma hii ambayo kwamba tunafanyia watu wa Ng'ombeni.
Asante. Asante. Mfaume, uko wapi? Pengine kwa kifupi utueleze mtachukua hatua gani, kwa sababu wanasema kwamba ajali zimekuwa nyingi. Na je, ajali zimekuwa kwa kiasi gani kwa mwezi, ni kiasi kipi pengine?
Kusema ukweli, kwanza kwa majina naitwa Mfaume Hassan, kama ulivyosema, kutoka mimi natoka mtaa jirani wa Denyenye. Kusema ukweli hapa Ng'ombeni ajali ambazo zinatokea kwa mwezi tunaweza kupata ajali kama 6 ambazo kuna watu wanaumizwa vibaya, kuna wengine wanakufa kabisa. Kwa hivyo kitu ambacho kwanza kabisa nitashukuru katika national government tulivyoenda kutoa jambo la kwanza na lalamiko letu la kwanza kuhusiana na masuala ya bumps, waliweza wakaja Denyenye, wameweka bumps vizuri pale, lakini walisema wakishatoka pale moja kwa moja ni kuja huku na kuendeleza kuweka bumps, lakini mpaka sasa hii bumps bado hazijawekwa, na kwa sababu wakazi wote hapa ndio kuna dispensary hapa, kuna stadium wamejenga, kwa hivyo watu mambo ya michezo kila saa watu wanakuja hapa. Kuna cattle depot hapa, hapa kuna shule ya sekondari na ya primary hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba kuwa wachukue hiyo hatua kwa haraka haraka, watuwekee hizo bumps, alafu na hizi street lights, kwa sababu kuna watu wa bodaboda. Mimi naomba pia nilizungumze jambo hilo. Hawa watu wa bodaboda usalama wao wenyewe pia wanaweza kuweka.
Sasa wawekezaji kwa sababu wanaweza kuweka usalama. Kwa hivyo wakati watakapowekewa hizo bumps, watakapowekewa hizo street lights, nina hakika katika vijana wetu wa bodaboda pamoja na sisi wenyewe usalama utakuwa zaidi. Sasa katika jambo, hatua ambayo tunaweza kuchukua, ikiwa hawataweka hivyo, wasingoje hatua jambo lifanyike ndio tuchukue hatua. Kwa hivyo jambo likifanyika lolote sasa hivi, kukishatokea issue yoyote, sisi tutaweza kuchukua hatua yetu mikononi wenyewe.
Asante Saidi, ulikuwa una yapi ya kusema kwa sekunde moja tu?
Kwa majina naitwa Said Salim Jumatatu. Kwa lile ambalo nalifikiria kuliongea hasa na litafurahisha kila mtu, tunachokitaka sisi tuwekewe bumps na tuangaliwe mambo ya security lights, kwa sababu ni kitu kizito sana usiku unapoteremka kwenye barabara, ukiangalia kuna kiza, haujui utaanzia wapi wala utaanzia wapi. Ndio pale mara nyingi unasikia watu wamevamiwa, watu wameibiwa. Ni kitu cha kustaajabisha. Wenzetu wengine kule wamewekewa milingoti mirefu ya kuwa wanaonyeshwa mulika mwizi, lakini sisi hapa Ng'ombeni hatujui mpaka sasa kuna nini. Tatizo letu kubwa ni lipi ambalo latusumbua sisi, ama pengine serikali inasumbuka, ama ni uchukivu, tumechukiwa? Tunataka kuuliza hivyo tujue, watufanyie tuwe sawa. Kama hawatutufanyia basi tutachukua uamuzi mwetu mikononi.
Haya, asante, asante. Umesikia kwamba hao ni wakazi wa Ng'ombeni wanasema kwamba hali si hali tena katika eneo hili la Ng'ombeni, kwani ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara kutokana na hii barabara ambayo haina alama za barabarani na wala pia yale matuta angalau ya kupunguza mwendo kasi wa magari hayapo. Ndio maana hata ile shule unaona hata wanafunzi kwa sasa wanacheza, ni ile wakati wa mapumziko, ni break time, na wako tu karibu na barabarani, na magari mengi basi hupita katika ule mwendo kasi kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Na kuna kipindi cha nyuma, kuna wakati mwanafunzi mmoja pia aliweza kuaga dunia, aligongwa hapa katika eneo hili, na hivyo basi ni hali ambayo serikali inafaa ichukue hatua za haraka kuona kwamba basi kusikuwe na ajali ambazo pia kuzuia maisha ya wanadamu. Nafikiria pia baadaye nitaweza kuzungumza na County Commissioner wa Kwale atueleze je, mikakati ni gani, kwa sababu ni eneo ambalo sasa limejaa watu ambao barabara ambao kwa karibu na watu, hivyo basi itafaa matuta hayo kuwekwa ili kuzuia uharibifu ambao unasababishwa na ajali za mara kwa mara. Narudi kwenu studio.